Apime na vitu vingine ili awe huru zaidi, aendelee na maisha yake, aondokane na pingu. Lakini inawezekana ukasubiri dawa ambazo zinatarajia kuingia nchini, aidha sindano au aina nyingine ya dawa itakayokufanya utoke kwenye positive kuwa negative. Kwa maana hiyo, kumbe kuna uwezekano kutoka positive kwenda negative. Ulichokuwa unakataa ni nini kama swala hilo haliwezekani? Isipokuwa ni kwa sababu ya mapenzi yako au ya kutumiwa kwako na watu wengine ili watuletee wao kwa faida yao, hawawezi wakaruhusu kilichopo kwa sababu fulani. Lakini kuna nafasi mbili muhimu. Leo kuna dawa inatengenezwa labda Kenya au inatengenezwa Uganda au Rwanda au Congo DRC. Mtumiaji atatizama ubora wa ile bidhaa, aidha anaweza akanunua bidhaa ya hapa au akanunua bidhaa nyingine. Lazima utambue kitu kimoja, sisi tumefanikiwa na tutaendelea kufanikiwa kwa sababu kuu moja. Ukitembelea YouTube ukiandika kuishi bila VVU inawezekana, kuna vitu utajifunza. Lakini ukienda mbele zaidi, ukiandika ushuhuda wa dawa ya 4A9 utakutana na watu tofauti tofauti. Kuna mtu alikuwa anasumbuliwa na tatizo la kutoa chafya tu. Kuna mtu alikuwa anasumbuliwa na tatizo la kichwa ubazi mmoja. Kuna mtu alikuwa anasumbuliwa na tatizo la moyo. Kuna mtu alikuwa anasumbuliwa na tatizo la sukari, lakini kilo zilikuwa 80 imeshuka hadi kufikia 50. Lakini kilichorejesha kilo zake na afya yake ni 4A9. Sasa wakati tunapita kukusanya maoni, 4A9 ilituonesha kuwa kinga zinavyoimarika ni jawabu tosha kwa maradhi mengine mengi katika mwili. Sasa ilikuwa changamoto yetu ni moja tu, baada ya kuimarisha mfumo wa kinga na changamoto nyingi zinaondoka, huu mstari unaomtambulisha au unaomziwia mtu kwenda kwa mkewe au kwenda kwa mumewe au kumuoa fulani, tunauondoaje kwa haraka ili muhusika aweze kunufaika au aondokane na kikwazo kilichokuwa ndani yake au mbele yake. Ndipo tunapoendelea sasa. Tumepata, na ili ukienda YouTube ukiandika kuishi bila VVU inawezekana, utaona kwa wale tunaowapima, utaona namna gani ule mstari wa positive unaondoka na unabakia mstari wa negative. Ni vizuri kutumia 0752819047 au 0713646691, itakusaidia kuendelea kuuliza, na T.R.Msigwa akipata nafasi aendelee kutoa ufafanuzi ili uweze kufahamu namna gani unaweza ukaondokana na changamoto moja kwenda kwenye mafanikio ya pili. Hakuna kinachoshindikana, ni wewe kujirudisha nyuma na kutojikubali na kusubiri huduma au msaada kutoka hatua nyingine. Kwa inategemea mtazamo wako, unapenda kusaidiwa au unasubiri watu wafikiri ili utumie fikira zao ili ufike katika malengo unaokusudia, au kitu gani ambacho wewe unakusudia kukifanya. Kwa hiyo tutaendelea kutizama na hali jinsi ilivyo, angalau tunaweza kupata watu kadhaa takriban 9, lakini tunaendelea huko mbele ya mwisho wa mwezi tunaweza tukapata watu wengine 10 au 20, lakini vile vile tutaona namna gani wale ambao tumewahudumia tunaweza kusaidiana nao ili afya zao ziimarike na mambo mengine yaendelee katika safari ya maisha yao. Hakuna kinachoshindikana, ni uvivu.